Kipindi cha mwezi Januari, kipindi ya uchaguzi ndani ya Chadema, ni Yericko yeye aliyesema kwamba ukipigwa hamuna kuhama chama, na matokeo yake alikuwa kati ya kundi la kwanza kabisa waliohama chama mara baada ya aliyekuwa anamshabikia kuweza kupigwa katika ule uchaguzi.
Uko sawa.
Sasa kipi ambacho unaweza ukatuambia? Tutegemea yale yale yaliyotokea katika uchaguzi wa chama, pengine yatatokea katika uchaguzi huu mkuu, endapo itatokea Yericko hajapata ushindi. Ipi kauli yako?
Yericko hakuhama chama baada ya kushindwa. Chama ndio kilimhama. Yaani Chadema ndio ilimhama Yericko. Yericko yuko yule yule pale pale na misimamo yake ile ile na utaratibu wake ni ule ule. Chama ndio kilihama, kiliondoka kwenye misingi. Sasa unaendaje chama ambacho kimegeuka kuwa genge la wanaharakati? Huwezi kubaki kwenye chama ambacho unataka kufanya siasa chenyewe kinasema a sisi tunataka tusikilize campaign manager au tusikilize mhasibu wetu yuko Marekani. Tukasikilize kiongozi wa chama yuko Nairobi. Sasa hiyo biashara tunafanya biashara gani?
Chama kilikuama kivipi?
Chama kilihama kwenye misingi yake. Chama cha siasa agenda yake namba moja ni kushika madaraka. Agenda yake namba mbili ni kuleta mabadiliko kwa wananchi. Sasa chama kimetoka kwenye agenda ya msingi, unabakije kufanya nini? Yaani mimi na akili yangu mimi mwanasiasa nikae 2030 nije ndio nisikilizie kufanya siasa? Basi nitakuwa na akili mgando. Mwanasiasa ukimzuia wiki moja tu asifanye siasa, huyo mtu nampoteza. Sasa tupo leo tunafanya siasa. Sisi baada ya uchaguzi siasa zitaendelea. Tuna ujenzi wa chama chetu hiki kipya, tutakijenga kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa. Baada ya uchaguzi tunaendelea na nginja nginja. Na I'm telling the truth, chama cha siasa katika dunia leo ni financial. Sisi tunaenda kumaliza uchaguzi. Na tumeshiriki uchaguzi. Actually tutakuwa tumetengeneza mizizi ya kiuchumi ya kichama. Chama bila uchumi huwezi kuendesha. Huwezi kuendesha. Hii ni Afrika. Hii ni Afrika. Huwezi kukiendesha chama bila kuwa na financial. Kwa hiyo sisi tumetengeneza kwanza msingi wa kwamba chama hiki tumekwenda kukipa nguvu na kukimani, lazima kishiriki uchaguzi, kitengeneze mizizi ya kiuchumi. Baada ya kuwa na mizizi ya kiuchumi ndio mnakwenda kukijenga chama.
Unaiona Chauma wapi mara baada ya uchaguzi kupita? Kama ambavyo unazungumza kwamba chama lazima kinajengwa na misingi ya kiuchumi, lakini pia inaposhiriki uchaguzi kuna namna kinakuwa. Unaiona Chauma wapi ukilinganisha labda na Chadema ambayo yenyewe haishiriki uchaguzi,
Sitaki kuilinganisha na Chadema.
vyama vingine?
Sitaki kuilinganisha na Chadema, nazihitaji sana kura za wanachadema na hawa watu ni muhimu sana. Yericko hatashinda kwa kutumia kura za kwake. Yeye Kigamboni mwanachama ni yeye na madiwani wake tu. Anawahitaji wana Chadema, anawahitaji wana CCM, anawahitaji na vyama vingine vyote ili aweze kushinda. Na actually ninafikiri baada ya uchaguzi Chauma itajiumba vizuri sana. Naamini kabisa wale tuliowaacha pale Chadema tutajoin nao, tutakwenda kufanya siasa. Kwa sababu actually ninachokiamini mimi, mapigo ya dola hayataweza kutulia ndani ya hicho chama kwa sababu mazingira yote ya vyama vilivyokufa vilikufa katika msingi ambao nauona leo. Kwa maana dola haitapumzika kuweka kikao pale. Wataendelea kupambana nayo mpaka Yesu arudi, mpaka Mtume Muhammad arudi. Na kwa taarifa zao hizo, tunachokiamini wale wanaofanya siasa watatoka, tutabidi tufanye siasa na sisi tunawahitaji sana.
Umezungumzia masuala ya harakati na siasa. Ipi tofauti ama ipi maana ya harakati na siasa?
Naomba nitumie mfano rahisi ambao hata mtu asiyejua siasa atanielewa. Mwanaharakati yeye anataka mabadiliko.
Okay.
Yaani yeye anataka change tu. Haijalishi nani yuko mbele yake, anataka mabadiliko. Mwanasiasa cha kwanza anataka madaraka.
Okay.
Yes. Halafu akishapata madaraka ndio anakuambia ndio nitakuletea mabadiliko. Sasa mwanaharakati hana shida na CCM hata kidogo. Yaani CCM hata ingetawala miaka 100 hana shida nayo. Ili mradi tu inamletea mabadiliko. Yaani akisema nataka katiba mpya, katiba ipatikane, CCM iendelee tu. Yaani nataka tume huru ikipatikana, CCM iendelee tu. Lakini mwanasiasa anakuambia CCM lazima iondoke madarakani kwanza, ndio mabadiliko tuyapate. Ndio tofauti hiyo. Sasa haya makundi mawili yakikutana sehemu moja, Atapatikana mtu ambaye ana hekima na busara, ambaye anaitwa mwanasiasa, anayepanga mikakati ya kuiondoa CCM madarakani. Atakuja kiherehere, anaitwa mwanaharakati. Huyu yeye atamzuia huyu, atasema huyu anatukwamisha, sisi tunataka mabadiliko tu. Na akipiga piga kelele siku mbili tatu, CCM hii itakupa mabadiliko kidogo tu, yani ile tunaita brainwash. Atasema si mnaona amebadilika, mnaona bila kelele zetu angepatikana. Maanake anarudisha nyuma za kuiondoa CCM madarakani. Ndilo kundi la wanaharakati Tanzania. Maria Sarungi ni mwana CCM pure, ana kadi kabisa, ni mwanachama wa CCM. Na wengine kina Mange Kimambo na wengine wote unaojua wewe wanaopiga kelele ni wana CCM. Hawana shida kabisa na CCM. Ikiwaletea tu mabadiliko wanaendelea kuwepo pale. Na hawajawahi kuipenda Chadema, I'm telling you the truth. Hawaitaki Chadema hata kuiona, ila walikuwa wanataka kuitumia kama ngazi kufanikisha mambo yao.
No.
Kwani sijuzi palikuwa pana mabinti hapa wanaitwa Viola na mwenzake Lulu. Si hawa ndio walikuwa kila siku wanashinda wanatukana wanasiasa waliopo ndani ya Chadema, mpaka Chadema wanasiasa wakaondoka. Leo wako wapi? Tulipowaambia jamani, msivamie kila mtu anayesema CCM CCM CCM, mradi mkiona tu anaitukana serikali mnajua ni mtu wenu. Sio mtu wenu. Hivi vyama ni imani. Vyama ni imani tofauti na mihemko. Mimi mfano leo mimi imani yangu ni ya kimageuzi. Imani yangu ni ya kimageuzi. Ndio maana mimi ningetaka kuhama, si ningeenda CCM. Unafikiri nienda CCM pale sipati uwaziri? Kuna mtu ataniweka benchi pale? Wewe ukiangalia pale CCM, mimi nikitaka niende mimi saizi hapo, kuna mtu ameweka benchi? Labda anaweza kanizuia kwenye nafasi ya uwaziri mkuu tu. Lakini huku kwingine kote naweza kushika. Lakini sasa naenda kufanya nini? Hivi mimi nikakae na sera mbovu za CCM ambao kile ukitaka kuzungumza hamuelewani. Hatuwezi kukaa. Ndio maana bado struggle za kimapambano tumeendelea kwamba tupo siasa za upinzani na sisi tutajaribu kupiga siasa za upinzani. Malengo yetu ni kushika dola.
Mwaka awamu ya 4 tuliona wakati ule upinzani Chadema walikuwa wameibeba sana ajenda ile ya kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa umezungumza, umetupa tofauti kati ya siasa na harakati. Umesema mwanaharakati ni mtu ambaye anataka mabadiliko, mwanasiasa ni mtu ambaye anataka mamlaka. Wakati Chadema wanaibeba ile ajenda ya katiba mpya, wakati ule ilikuwa ni ajenda ya kisiasa ama ya kianaharakati?
Inakuwa mixer. Chama cha siasa huwa kinaenda na mambo mawili, lakini la siasa lazima litangulie.
Okay.
Chama cha siasa, nielewe. Chama cha siasa kinakwenda na agenda, yani kinabeba taswira ya aina mbili, lakini ya siasa lazima irani. Ya siasa lazima irani. Ndio maana unaona hata maandamano wanayoandaa haya hayawezi kufanikiwa kwa sababu yameongozwa na wanaharakati ambao wala hawapo disorganized kabisa, yani hawajui hata wanachokifanya. Ukiuliza mnaandamana mnaelekea wapi, hawajui. Wewe muulize mtu yote atakaye yupo nje, sasa tutaandamana, unajua unaelekea wapi? Na mbi unaandamana kwa ajili ya nini? Muulize nani kaandaa hayo maandamano? Hakuna maandamano ya kuiondoa serikali madarakani, huwa hayaandaliwi kwa mtindo huo. Mimi binafsi kitaaluma ni mtaalamu wa mikakati ya kisiasa. Nafahamu ninachokifanya. Nafahamu kwamba ili uandae namna ya kuidestroy serikali kitu gani kifanyike. Nafahamu vizuri. Kwa hiyo nikikwambia hawa wamefeli namaanisha elewa unazungumza na mtaalamu anayejua namna ya kuicorrupt serikali, najua.
Kufeli kwao ndiko ambako mlikuwa mnafeli pia nyakati za nyuma, mlikuwa mkiandaa maandamano.
Tofauti Chadema kama chama hakijawahi kuandaa maandamano ya kuiondoa serikali madarakani. Lielewe hilo. Tangu chama kinaundwa hakijawahi kuondoa. Na actually chama cha siasa kikishaandaa maandamano yanayoitwa kuiondoa serikali madarakani, chama hicho manake kimeingia kwenye uasi. Ukishakuta kimetamka neno kwenda kumtoa rais, actually automatically ni uasi. Na sijui kama pengine Chadema wao wanaharakati wanafahamu haya wanayokuja nayo sasa hivi, unao viongozi wao wanayapalilia. Sijui kama wanafahamu kwamba wanakwenda kuingia kwenye tukio lingine ambalo automatically chama kitafutwa.
Na pengine huenda ndio maana hata chama hakijatoa statement ya kuunga mkono.
Viongozi wao wote wanashangilia, ambao viongozi wana decision za kinani, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wanashangilia kabisa. Mimi kabisa hivi hawa wanaelewa umoto wanaogusa. Wanajua madhara yake. Lakini anyway sisi tuwaache, kwa sababu kwenye siasa wakifutwa ndo ahueni zaidi. Sisi tunawasogezea tu mpira mbaya, nendeni nao.
The Bantu, The Bantu.